Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh kama kawaida.
Kama kaa, mwanangu, Simba umewaonaje leo?
Bwana Simba leo kiukweli nimeona ipo vizuri, ila haijakuwa na mshamsha ile kama siku zote tulivyoizoea timu yetu. Japo tumeshinda, lakini na mshauri kocha azidi kufanya vizuri, kuhamasisha timu yake, afanye mazoezi ya maana kwa mechi zijazo. Lakini kwa kiwango cha leo kiukweli kuna asilimia kadhaa zimepungua yani. Japo tumepata ushindi.
Unahisi wale wa Brazil ambao wameingizwa leo wamefanya kile ambacho mlikitarajia?
Kiukweli Mbrazil yule beki mimi binafsi nimemuelewa. Wote wapo vizuri, ila kiukweli kwa Mbrazil beki leo kaonyesha kiwango kizuri, na hata yule namba 4 pia yupo vizuri, japo bado kama vile hajaizoea ligi yetu, ila na imani kadri siku tunavyozidi kwenda mbele ataizoea tu, wataizoea na watafanya vizuri.
Ushindi wa leo kwanza, kikubwa kinachokuja uwanjani kwamba ushindi, kwamba pointi tatu muhimu. Hiyo ukishakipata tumemaliza. Sasa hivi Simba tuna pointi 6. Ila kusema kweli Simba leo amecheza mpira yani kama ametoka usingizini. Nafikiri inatokana na nini? Unacheza mechi moja leo hii, baada ya siku 10 nyingine unacheza mechi nyingine, unakuta wachezaji bado hawajambulika. Umeelewa? Sasa tunaambia wachezaji wa Simba hivi, hii ni ujumbe kwa wachezaji wa Simba hivi. Simba sasa hivi nyinyi wachezaji hamna mashindano. Hatutegemee ushindi wa 2-1, ushindi wa kubahatisha bahatisha kama namna hii. Sio nataka ushindi wa goli nyingi, kwa sababu mwisho wa siku ushindi, yani unachukua ubingwa, inawezekana tukaja kushindana kwa magoli. Hii ni nafasi ya mtu mbovu afungwe goli nyingi. Hii ni ujumbe kwangu kwao.
Bwana Blaza,
Bwana, ushindi wa Simba kwa kweli ni faraja kama mashabiki, tunafurahi tumepata pointi 3 na tunajiandaa na mchezo inayokuja. Ni faraja kwetu, japo game ilikuwa ngumu. Mtibwa alijipanga, wamejipanga, wamejaribu, wamepata goli moja, lakini tumeibuka washindi. Kwetu ni faraja kama mashabiki. Bwana wa Brazil yule alicheza leo, kwanza nianze na yule Santos da Silva super namba 5. Kile ni kitasa, yuko vizuri. Lakini nije kwa Fraga kwa kweli ni mchezaji ambaye ana akili, anajua kukaba, na sifa moja yule jamani nilompendea mimi, akae na mpira. Akae na mpira kabisa, akichukua moja anaanzisha, tunafungua, tunaenda. Wachezaji wazuri wamefanya vizuri na wameperform vizuri. Kwa upande wangu mimi kama shabiki wa Simba nawapa big up, wako vizuri.
watani zenu wanacheza kesho dhidi ya Zesco. Wewe kwa upande wako utakuwa wapi kesho?
Kusema kweli nisiwe mnafiki. Malipo ni hapa hapa duniani. Nasema Zesco nguvu moja. Utaifa ugenini, lakini nyumbani kila mtu apambane na hali yake. Walioyafanya juu ya Udisong, tumevumilia. Tulikuwa wazalendo lakini wao wamejifanya wanajua. Mimi nawaambia mashabiki wa Simba hakuna kulala, yani mwanzo mwisho Zesco nguvu moja. Yani kesho Zesco nguvu moja. Mimi ni Mtanzania, asili yangu ni Zambia. Zesco nguvu moja. Kesho hatuna cha utaifa hapa. Yani kesho mwanzo mwisho Zesco. Zesco.